Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali ndiyo nguzo imara ya mafanikio yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti na makamishna wa tume, nimepata taarifa ya kwamba baadhi ya waajiri na watumishi wanakwamisha shughuli za tume kwa kukaidi au kuchelewa kutekeleza maelekezo yenu mbalimbali, hususani ya kuwa mnapowataka kuwakilisha vielelezo vyao au kujibu barua mnazopelekea ndani ya siku 14. Jambo hili si tu kwamba linaikwamisha tume kutekeleza kazi zake kwa wakati, bali pia linaathiri dhana nzima ya utawala bora. Na kwa bahati, katika mpangilio wa majukumu ya kazi aliyotugawia Mheshimiwa Rais, mimi pamoja na kuwa kushughulikia utumishi wa umma nashughulika pia masuala ya utawala bora. Kutojibu barua kwa wakati si utawala bora, na hasa kwa mtumishi wa serikali anapoandikiwa na tume ambayo ameiteua na kuiapisha Rais. Napenda kutoa rai kwa waajiri na watumishi wa umma nchini kote kutambua kwamba kuikwamisha Tume ya Utumishi wa Umma ni kukwamisha utoaji wa haki kwa watumishi wa umma. Na mimi niliyepewa dhamana ya kumsaidia Rais katika kuhakikisha dhana ya utawala bora inasimamiwa kikamilifu ndani ya serikali, nitakuwa na mimi pia wamenikwamisha. Binafsi sipo tayari kuharibu heshima yangu ambayo nimeijenga kwa miaka mingi kwa sababu ya uzembe wa mtumishi au kiongozi wa mahala pa kazi asiyetaka kujibu barua. Hivyo basi, leo natumia fursa hii kutoa wito kwa waajiri wote na watumishi wa umma wote kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano wa dhati kwa tume na kwa wakati kila wanapotakiwa kufanya hivyo. Baada ya maelekezo yangu ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapenda kupata orodha ya waajiri watakaoendelea kukaidi maelekezo yenu ili na mimi nishughulike nao. Mnawapa muda mnapopanga kwamba wao wameshaleta majibu, ninyi mmeshajipangia taratibu zenu za kesi, shauri hii itasikilizwa tarehe fulani. Saa nyingine nimeambiwa mnaahirisha kusikiliza shauri kwa sababu maelezo ya kutoka upande wa pili hayajafika. Sasa wenyewe ninyi mliosoma wanasheria mnasema justice delay is justice denied. Mtu pengine alikuwa anashinda rufani yake, lakini haambiwi kwamba rufani imeshinda kwa sababu haijasikilizwa. Haijasikilizwa kwa sababu kuna mtu hajaleta vielelezo. Sasa hatuwezi kuruhusu uzembe namna hii ndani ya serikali. Ninyi mtaendelea kushughulika nao, ninyi mtashughulika kwa mujibu wa sheria zenu, mimi nitashughulika nao administratively.
Katika hii tume ni mahali ambapo upendeleo hauwezi kuwepo kwa sababu hakuna kazi inayofanywa na mtu mmoja. Kazi zote zinafanywa kwa mashirikiano makubwa sana, na viongozi wetu wanatusimamia kwa karibu sana kuona kwamba haki inatendeka. Kwa hiyo hilo tunakuhakikishia kabisa kwamba ujue kwamba katika utawala bora unaotekelezwa hapa nchini, hii ni taasisi yako moja ambayo itaweza kuonyesha hata mfano kwa taasisi zingine zote. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru pia sana kwa sababu umetukumbusha kwamba tunatakiwa kufanya kazi bila kupata changamoto zinazosababishwa na wadau tunaowasimamia. Ulichozungumza leo hapa ni maagizo na maelekezo. Tunaamini kwamba Tanzania nzima leo watasikia, na kila ambaye alikuwa ana pending yote ambayo hajawasilisha tume, tunaamini kwamba itawasilishwa.